Kwa Rais William Ruto kurejea katika hoteli ya Safari Park kwa mkutano wa maombi ya kitaifa kunaibua kumbukumbu ya staftahi ya 19 ya mwaka jana alipokuwa naibu wa rais. Wakati huo uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta ulikuwa umefifia zaidi. Uhuru alikuwa kwenye meza moja na Jaji Mkuu Martha Koome na mwanasheria mkuu Paul Kihara. Ruto alikaa meza ya mbali na pamoja na maspika Kenneth Lusaka na Justin Muturi.
Were coming in your hands.
Viongozi wa Kenya Kwanza katika maombi yao ya kwanza ambayo yalikosa kuhudhuriwa na viongozi wa upinzani wamesema kuwa mambo hayo hayakuwa ya kufurahisha.
The last prayer breakfast here was again around the same. I remember in that prayer breakfast asking for forgiveness from my friend, the former president.
The last prayer breakfast here was a very toxic affair, full of tension and hatred. The president today, who was deputy president, could not sit on the same table with his boss. And when we were trying to align people around the president, many people around us, we were persuaded that the lady who had removed the chair from where Dr. William Ruto was supposed to sit should be shown the door. And when the president came to learn of it, he said, no, we must reconcile.
Matukio ya uchaguzi wa mwaka wa 2022, mtafaruku uliopelekea Uhuru kumuunga mkono Odinga na matokeo na ushindi wa Ruto yalitoa fursa kwa waliozungumza kumwangazia Uhuru baada ya Azimio kushindwa.
Or who do you meet in a journey to reconciliation? You have critics and you have friends along the way. Critics concentrate on your flaws. Friends will be correctional. They'll help you focus on your potential.
Waliohutubu wametoa wito kwa serikali na upinzani kukumbatia mazungumzo kwa ajili ya kuboresha mshikamano wa nchi.
They are fighting for the people of Kenya. And also the government is fighting for the people of Kenya. So at the end of the day, I would say, basically these are varied views. When they sit together, the opposition and the government will be able to come together.
Na hivyo upinzani umeombwa urudi kwa mazungumzo.
Huku mazungumzo ya uwiano ya pande zote mbili zikionekana kugonga mwamba, viongozi katika hafla hii wamehimizwa kuachana na misimamo mikali ya kisiasa. Martin Opio, Runinga ya K24, Safari Park, Nairobi.